Jinsi ya kupambana na ushindani wa biashara ya vipodozi ni mwendelezo wa elimu ya ujasiriamali inayotolewa na Tan Business Channel. Mjasiriamali unapoanzisha biashara mpya, jambo la muhimu ambalo inabidi utafakari ni jinsi utakavyopambana na washindani wa biashara unayotaka kuanzisha. Kuna aina mbili za washindani ambao unaweza kupambana nao. Kuna washindani wa jumla wa soko unalofanya biashara ambao wako wengi, lakini pia kuna washindani wachache ambao wako karibu na wewe na wanaweza kutishia biashara yako. Jambo la msingi ni kujitahidi kufahamu uwezo na udhaifu wa kila mshindani. Hii itakusaidia kupanga mikakati sahihi ya kukabiliana na ushindani. Kwenye video hii tunaeleza jinsi ya kupanga mikakati ya kupambana na ushindani wa biashara ya vipodozi. Tunakuomba usubscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuone ushindani wa biashara ya vipodozi. Unapoanzisha biashara ya vipodozi, maduka ya vipodozi ambayo yako jirani na wewe ndio washindani wako wa karibu wa biashara. Ili uweze kufanikiwa kibiashara, inabidi uwe na mikakati ya kupambana na maduka ya vipodozi ambayo yako jirani na wewe. Ili kupanga mikakati iliyo sahihi ya kupambana na maduka ya vipodozi ambayo ni jirani yako, inabidi ufanye uchambuzi wa ushindani unaokukabili. Uchambuzi wa ushindani unaokukabili huhusisha mambo manne kama ifuatavyo. 1. Ubora wa vipodozi unavyouza kwa wateja. 2. Udhaifu wako kama mjasiriamali. 3. Fursa ambazo zipo kwenye biashara ya vipodozi. Na 4. Vitisho ambavyo vipo kwenye biashara ya vipodozi. Sasa hebu tuangalie ubora wa vipodozi unavyouza kwa wateja. Angalia jinsi bidhaa zako za vipodozi zilivyo bora zaidi ya zile za majirani wako. Angalia kwa nini wateja wanapenda sana bidhaa zako za vipodozi. Biashara ya vipodozi inafanikiwa kwa kuwa na uwezo wa kuwavutia wateja kutokana na ubora wa vipodozi na ubora wa huduma kwa wateja. Udhaifu wako kama mjasiriamali. Kila biashara ina mapungufu, hasa wakati ikiwa bado mpya. Jambo la muhimu hapa sio kuficha udhaifu wako, bali unatakiwa kueleza kwa kina madhaifu yako. Hii itakusaidia kutengeneza mipango madhubuti ya kujilinda kutoka kwa maduka ya vipodozi ambayo yako jirani yako. Fursa ambazo zipo kwenye biashara ya vipodozi. Tumia fursa ambazo zipo kupambana dhidi ya majirani zako. Fursa zipo kwenye maeneo matatu kama ifuatavyo. 1. Eneo ambapo maduka vipodozi jirani zako ni dhaifu. 2. Upanuzi wa biashara vipodozi kwa madhumuni ya kuridhisha mahitaji ya wateja. Na 3, ni biashara ambayo haipo kwenye eneo unalofanya biashara. Vitisho ambavyo vipo kwenye soko. Unapoanzisha biashara mpya vipodozi, ni vizuri ufahamu kuwa utakumbana na ushindani ambao unaweza kutishia biashara yako. Jambo la muhimu ni wewe kuwa jasiri kwa kutambua vitisho vinavyokukabili na kupanga mikakati ya kukabiliana na vitisho. Unachotakiwa kufanya ni kupanga mikakati ya kukabiliana na mambo hayo manne tuliyokwishaeleza. Baada ya kupanga hiyo mikakati, itekeleze kwa makini sana bila maduka vipodozi ya jirani zako kufahamu kuwa mpo kwenye ushindani wa biashara. Tumefika mwisho wa mada yetu ya kupambana na ushindani wa biashara ya vipodozi. Kama wewe umeanzisha biashara ya vipodozi, tungependa kufahamu jinsi unavyokabiliana na ushindani wa karibu yako wa biashara. Mada zetu zinaendelea kwenye programu zetu za Jifunze Ujasiriamali za Tan Business Channel. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel.
Asante na karibu tena.